Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu? Ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwa hapa kwenye Holly Official. Nikiwa hapa kwenye Holly Official kabisa, nikiwaambia ya kwamba mambo ni mambo kabisa. Hapa kwetu mjini Goma mvua imenyesha kabisa, na tumeona kabisa mvua kabisa ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana, na tumeshukuru Mungu kuona ametupatia tena ujio wa mvua, na ni kitu mzuri sana ambayo kabisa tumemshukuru Mungu, maana ilikuwa inapita siku atuone ujio wa mvua, lakini hapa kwa sasa tumeshukuru sana kuona tumeona ujio wa mvua kabisa, na kwa kweli ni wako hule hule tu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, Mfalme wa habari. Ni mimi bwana, nimekuja mbele yako ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja habari zetu jinsi zilivyo bwana. Kichwa chetu cha leo kinasema bananza jiua, Bananza uwana bopeke kubopeke Bukavu. Yeah. Mwenye vice gouverneur chargé na administration mwenye M23 ilitia hapa mjini Bukavu jana, balimpatia sumu bopeke, balimpatia sumu bakamuua, bakamtosha ku madaraka yake. Wao wenyewe wanaanza kuuana wao wenyewe. Huyu baba mnakumbuka wakati ambapo walikuwa pale ku Place du 24, niliwahi kuongea juu yake, ambapo alikuwa akiishi kule ngambo za Panzi, na sasa akalaga watu wengine aseme anaenda kwanza kukilio nje ngambo za Ulaya huko, anaenda kukilio, na watu wote wakajua kama anaenda kukilio, ataenda Kinshasa, apres Kinshasa anaenda nje, kumbe anaenda mu M23, ni kadre wa M23. Na hapa kabisa leo sasa vitu ambavyo vinavyomufikia, analipa ama analipwa. Mshahara wa zambi ni mauti. Ndio kwa maana nimeuza kafanta, niko na kakunya pole pole sana kabisa, kanashuka kumlibo. Maana mtu mbaya akikufa, hata Biblia inasema mubaya wako akikufa fanya fete. Na hapa kabisa nimefanya fete, maana Waisraeli walipoona Goliati anaanguka, waliimba, walicheza, walifurahi, wakasema Daudi anaua maelfu na maelfu ya wabaya wetu. Na mimi acha niseme kwanza kama Mungu anawarudisha, anawatia mikono ya mauaji wao kwenyewe waanze kuuana. Na sio huyu tu ambaye amekufa kwa leo, lakini na administrateur ambaye alikuwa iko nome mungambo ya Walungu huku anapata lisasi pu waza waza, watoto wa mama wanamupa, wanamfiatulia kabisa ya mumbavu. Amekufa, amefariki kwa risasi administrateur mwenye walikuwa wanataka tia Walungu. Yani balipasha kumshimika Walungu, na hapa amepata kabisa moya atosha, moya atosha. Hapa nimeona mama wetu aliniambia sasa, papa mimi niko azoea. Na ninashukuru sana kabisa. Na nikumbusha zamani tulikuwa tunasema dunda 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 dun azoea. Kabisa nakwambia kama huyu administrateur wa Walungu wamempa risasi pa mkifua, amepasuka kabisa, wamembeba ku hospitali, lakini wapi binakatala. Na hivi sai habari zimefika kwamba ametoweka kabisa, amesha kufariki kupitia risasi ya wazalendo wazashu, watoto wa mama kabisa, wamempa 1-0 na amepata kabisa. Na acha nikwambie tu kama huyu gouverneur wa Sud Kivu ama vice gouverneur wa Sud Kivu naye wamempatia sumu jana, Ndani ya réunion ambao walikuwa nayo, selon source zetu na drone zetu ambazo zilikuwa mule mule mu réunion, wanatuambia ya kwamba walikuwa wamebishana kwa ajili ya franga. Yani alikataa kwamba wasipokee ama wasipokeze wanamemba wao. Wanasema wakati ya kupokea haijafika, na njoo walimuona wakamwachia paa ya kwanza akakufa. Papa, ulilaka kwako kama unaenda Ulaya, sasa fika Ulaya vizuri sasa. Unafika hako mzuri sasa papa. Na wengine wako nao watakufa wote, ni lazima wauiwe, wakufe kabisa, waishe, waishe kabisa. Na hapa kabisa tunashukuru sana kuona mambo iko inaendeka vizuri katika uwanja wa mapambano kabisa. Huku ngambo za Ozwe kabisa wamewachoma wezi wengi sana ambao walikuwa wametatiza na kutoteza kabisa wakaaji, kila siku kuingiliana, kila siku kuingiliana. Na hii yote inakuwa ni mpango wa M23. Yaani wanaendaka wanatia ba merme mali pote, na sasa leo wamechomwa kabisa vizuri sana. Ilikuwa justice populaire ambayo kabisa iliwakamata na kuwachoma wezi watano wote, wamechomewa kabisa bila kusamba, yani bila kusamba kabisa, wamepata cha mtemakuni. Yani ni vile bisoka kabisa. Hapa ni bisoka. Hey, inabidi tutafurahi leo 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 na Bwana. Hey. Antuka hapa ni ushindi, ni kitu nzuri sana ambayo kabisa hata wanasema sema usifurahie ndugu yako wakati anapokufa, lakini mimi kuna kifo kingine ninafurahi, maana mlozi alikuwa na kuloga akikufa utaweza fanya nini? Kama unasikia sema ule ndio baba alikuwa nafunga maisha yako, ule ndio mama alikuwa anafunga maisha yako, sasa anakufa, si utafanya fete? Utachinja kuku. Utachinja kuku ya dume. Kuku ya dume ile wanaita yokolo, utaichinja kabisa na kukata kichwa, nasema mba, hapa nimekula ushindi. So nakamata mugulu ya kuku unakula, unasema nimekula ushindi kabisa. Na huyu baba alikuwa kabisa mtu ambaye alikuwa akisumbua watu kabisa, alikuwa na rigeri mwa za ajabu sana. Ni yeye ambaye alikuwa anatia marigeri muvile ya Bukavu na kufanyisha batu salongo kungufu kabisa, kusudi waone kama yeye ndio anayatumika sasa mzuri, yeye kuna administration ya sana. Lakini sasa kwa ajili ya Mungu, Mungu amembeba huyu vice gouverneur chargé na administration ya vile ya Bukavu ametoweka kabisa. Na tumesema ya kwamba huyu naye administrateur kama wani wa administrateur wa Walungu huku naye kabisa lisasi kuyeye naye amekufa. Na huko kabisa mambo imekuwa kabisa ni magumu tena matata kabisa kwa jamaa zao kabisa, na hata wasifanye kilio juu wakifanya kilio tutabomola kwele kilio. Mtu wote mwatafika kilio ya hivi vinyanguzi, hii ni mizoga ambayo ni vinyanguzi, mwatafika kilio yao asiogope, asishangae na mshtuko wa risasi ambayo atapata pale kwenye kilio ya wajinga. Hii ni kilio cha wajinga bwana. Mimi hapa kabisa nikikupa moja kwa moja, huyu ni Kolomboka mwenyekiti mwenyewe. Kwa usiku wa jana mabom bom bom zililala zinalia kabisa muvile ya Goma, na ilikuwa kabisa tumeisha kuona ni wanani waliofanya hii mabom bom bom. Hawa ni wazalendo ambao walikuwa na kuya kuokoa wale ambao waliotwaliwa na kubebwa katika stade, na walikutanika kabisa, walishatoshewa pale na kubebwa mahali pengine. Sasa ikakutana na kwamba wazalendo wakarudia bila kumpata hata mmoja, lakini nakwambia kama mambo iko matata kabisa. M23 ilitwala 460 personnes muvile ya Goma, na wote walikuwa wababa na vijana tu, yaani hawakutwala wasika, hawakutwala wamama, na wote walikuwa wa vijana na wababa. Na ngambo mwingine ilitwala 100 personnes ya wamama na wazee na wababa, ikasema ya kwamba wao ni FDLR ambao wameonekana katika muji wa Goma. Ikaonesha hata vitambulisho mbalimbali ya kwamba walikuwa nayo, na ikachoma vitambulisho vyao vya Kongo. Lakini kwa utafuti mkubwa tumekutana ya kwamba hii ni jeu politique ambayo Willy Ngoma pamoja na wengine wamecheza ili kwamba wapate kupakala sura mbaya leta ya Kongo ama gouvernement yetu. Na hivi kabisa wamepatwa cha mtemakuni ya kwamba imevumbulikana kwamba wale watu ni watu wao wao ambao wametiliwa ili kwamba wapate kudanganya dunia ya kwamba wamepata ba FDLR ndani ya muji wa Goma. Na hii imekuwa huzuni sana kuona wanaweza kuchoma makarte d'electeur ya wakaaji ama ya watu. Hiyo yenyewe kabisa ni sanction ambayo inaonekana na ni crime contre l'humanité, parce hawezi kuwatosha mtu vitambulisho vyake, haviwezekane. Antuka hii ni kitu kibaya sana tena sana, wandugu wapendwa. Ndugu zangu, tunaendelea kabisa kuwapa moja kwa moja habari zetu za siku ya leo, tukiwaambia ya kwamba hapa mjini Goma kunaendelea kuonekana maafa ya wadada wawili ambao walifariki huku ngambo ya aeroport huku ku supermarché, ambao walikutanika wamefariki, na hatujajua mpaka hivi nani aliyoifanya hii, lakini inaonekana kwamba walifariki wakibakwa, na katika pembeni yao kulikuwa tenue ya askari wa M23. Sasa tujue askari alienda wapi akaacha tenue yake hapa, na mpaka hivi hatujajua ni nani huyu aliyefanya haya maafa kabisa. Na hapa kabisa hawa wadada inaonekana ya kwamba ni wadada ambao walikuwa wachuruzi wa viatu mu Kadeko. Ni hapa kabisa inaonekana kabisa ikiwa huzuni tena huzuni sana kuona maafa mbalimbali ikionekana katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Hapa Wakongomani wanaendelea kujiuliza mambo itakuwa namna gani ama itaendelea namna gani hivi vitu vya maafa ya kila wakati. Na hivi kabisa karibuni tunaona kabisa Mungu anaendelea kutusaidia ya kwamba wazalendo wanaendelea kupambana kabisa na adui. Wengi wanajiuliza wazalendo mbona wanapambana lakini hawakamate, na adui anaanza kuwazoea kwa kupigana nao lakini hawatakamata. Yaani anasema acha tu wapige masasi bure, baadaye watatoka wataenda hawata. Lakini acha nikwambie kama Katogota basi badanganye, Katogota iko mu mikono ya wazalendo. Kwa muda huu niko nakwambia Katogota iko mu mikono ya wazalendo. Watu wengi walikamatwa, walishikwa, wa baba, wa kaka, wa ndugu walikamatwa, walishikwa kabisa na M23. Hata hivi hawajarudi manyumbani kwao, na hata ndani ya familia yetu hapa kwenye WhatsApp kuna mama yetu moja bwana yake alibebwa kabisa, na hapa inakuwa ni huzuni, na tutaendelea kupiga ndebe zetu ili kwamba mpate kumrudisha huyu baba. Na hapa kabisa tutaendelea kujua ni kitu gani alikamatiwa nacho ama ni kitu gani ilituma wakamate hawa watu. Na hapa kabisa watu wengi wamekamatwa kabisa, na inaleta huzuni sana, Huzuni sana kuona watu wako wanakamatwa kiolela, wanashikwa, wanakamatwa pasipokuwa na hatia kabisa, pasipokuwa na hatia. Ndugu mpendwa unayenisikia kwa muda huu, tunashukuru sababu Mungu anaendelea kutulinda. Unaweza ukaponde subscribe yako kwa wingi ndugu yangu, ni vile, na unapoponda subscribe yako kwa wingi ufanye share, yani ufanye share kwa roho nzuri ya dhati bwana, ufanye share kwa watu wengi ndani ya magrupe mengi sana, ili kwamba sauti ya mkongomani ipate kuendelea mbele kabisa. Na mimi nikiwa hapa pamoja nawe kukupatia cha ziada hakuna kabisa, naendelea kukupatia moja kwa moja. Ukitaka kuingia ndani ya kundi letu ama familia yetu ya WhatsApp ama group family, wewe utaponda tu pale kwenye banaandika Holly Official, chini ya titre unaponda pale kwenye kuko logo yetu pale. Unapoponda pale utapita unaona WhatsApp yangu pale, wewe unaregister tu telefoni yako WhatsApp, unaniandikia bonjour na ama unaniandikia nataka hivi, ama unaniita hakuna shida lolote kabisa. Nina wasalimu wa ndugu wa huko na huko mbali na karibu, huko Amerika, Asia, Texas, kule kote kabisa, Washington, France, kule Italy, kule kote kabisa. Tuna wasalimu wa Kongomani mwali pote mnapokuwa, na hapa nikisema na salimu waza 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 wawaleka wana wawaleka kabisa, na wasalimu sana, nasema misau beni mulimisoa, banu bamae twatenda muongwa Koloboka anasema kakirega bwana. Si ni vile bwana. Watu wa Kamituga, Kamituga tunawasalimia kabisa bwana. Tunasema kabisa mwaole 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 banu bamae bana babaleka mwaole. Tunasema kabisa shukrani kwenu kabisa nyinyi nyote watoto wa Warega. Na nikisalimia wandugu zetu wa Ngweshe huko ngambo za Chiragabwa. Chiragabwa yuko Mungweshe. Nikisema mianzi michi oziwire mashi njo wapi shani tupa bwana. Mashi hayo kabisa, kesho tu. Lakini nawasalimia ndugu zetu wote huko ngambo za Kabare, Luhihi, Kavumu, Kabamba, Katana, Kaziba, nasalimia huku Kalonge, kule kote nawasalimia kabisa, nikisalimia ndugu zetu huko ngambo za huko ngambo za Bunyakiri, Yani nasalimia watu wa Hombo, nasalimia watu wa Katatua, na wasalimia nyie bote kabisa, na hapa centre yote ya Katatua na wasalimia kabisa. Na hapa nikimsalimia ndugu bya Mungu hapa, unaona kama ni mzuri sana, anisha kujisikia yeye ni nani kule ngambo za Katatua. Huku Hombo bwana, napenda ile wanaita bimbou. Bimbou ni maolo ile ya kabambi kabambi, yani ukiipiga inaweza yala chungu, inakuwa utamu sana. Napenda bimbou sana bwana. Bimbou huko Katatua huko inakuwa mingi sana kule. Nasalimia watu wote kabisa, nikisalimia hata bagarde ya parke ya Kahuzi-Biega, bale bote bagarde ya parke na wasalimia kabisa. Muchunge maokapi yetu mzuri, muchunge maisha yetu mzuri pale, na itakuwa mzuri sana kabisa wandugu wapendwa. Nikisalimia watu wote wa Bukavu, kwa essence major vangu Mungu Nyamugo kule kote Chimbunda, Rwakabiri, Chiriri, hapa Chiriri naona papa Dismas hapa, mimi namsalimia kabisa ndugu Dismas, nikikwambia pika papa uko bien kule kwenye huko. Basi nikwambie tu kama hapa niko nakunya kafanta bwana, na kapiga kabisa kanashuka kumlibo, sababu wajinga wamefariki. Na hapa mjinga akifariki, basi unapiga shukurani, unaambia Mungu upewe sifa bwana, mjinga amefariki. Haujakosea hata saa moja. Adui wako akifariki unafanya fete bwana.
Huyu baba ambaye mmemwona pale kabisa akiwa na malinete, huyu sijui jani ya kutosha malinete, ule amefariki kabisa, ni vice gouverneur wa Bukavu chargé na administration ya M23 hapa Bukavu, Sud Kivu. Walimpa sumu benzake ndio walimtosha, walimpa sumu. Na administrateur wa Walungu ambaye nalitaka kutiliwa na M23, naye kabisa wamempiga masasi mpaka sasa hivi, naye wote wamekufa na wote ni administrateur, lakini ni vice gouverneur chargé na administration. Unaona kama hapa kabisa mambo iko inaendeka mzuri, vita vimepigwa ngambo yote, mahali pote adui amepata cha mte makuni, na hapa kabisa hatuna boga yoyote ile. Tuko tunaomba Mungu ashushe moto ibapenye mpande zote, ibapenye na bale bakadre bote, ukuwe musika, ukuwe garçon, ukuwe papa, uliingia katika kadre ya aba ba M23, uko na magumu. Nakwambia uko na magumu, uko na mateso, utateseka. Yani tumesha kuwaona, tulisha bashiba.